28, 2024, MwAnA kWeTu alipata mwaliko wa mahafali ya vijana wa Kikristo wa vyuo vya kati na vyuo vikuu Tanzania UKWAVITA wanaomaliza masomo yao katika kozi kadhaa za michezo Chuo cha Maendeleo ya Michezo hapa Malya MCSD.
For you to find a man, Jabulani. Yeah.
Katika mahafali haya yalifanyika mengi na kuzungumzwa mengi. Kubwa ni mahubiri ya Mchungaji Simon Edward wa kanisa la Anglican Tanzania ambaye alitumia dakika 10 huku mahubiri yake yakibeba ujumbe mzito kwa kila Mtanzania, hususan wale wenye nafasi za umma.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us.
Kwa heshima ya kanisa la Anglican Tanzania na kwa heshima ya CCT, MwAnA kWeTu ameamua kuyaweka mahubiri haya katika makala haya ili yaweze kuifikia kila nafsi yenye uhai katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na popote ulimwenguni kadiri Mungu atakavyowezesha kuweza kusafiri. Shabaha yake mahubiri haya yaweze kuvuka kuta za kanisa la AICT Malya Mwanza, ambapo shughuli hiyo ilifanyika. MwAnA kWeTu anatambua kuwa CCT inayo idara yake ya habari, awali ikiongozwa na rafiki wa MwAnA kWeTu Mchungaji na Mwalimu John Magafu, lakini sasa inaongozwa na Mchungaji John Kamoyo. Makala haya yanajaribu kuonesha namna mahubiri haya kutoka kwa Mchungaji Simon Edward yanavyoendana na wakati wetu wa Tanzania sasa. Katika mahubiri haya yalisemwa haya.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could.
Leo naomba nizungumze somo la haki. Najua ninazungumza na viongozi mbalimbali. Hapa kuna viongozi wa kanisa, ndani yenu kuna wazee wa kanisa, lakini kuna viongozi katika serikali, katika ofisi mbalimbali wanafanya kazi. Nataka nizungumze juu ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia neno haki, Biblia nzima limeandikwa mara 815 haki. Na tunafahamu Biblia ina vitabu 66, lakini neno haki kuandikwa mara 815 maana yake lina umuhimu kabisa. Katika vitabu vya Agano la Kale neno haki limeandikwa mara 601 na kwenye Agano Jipya limeandikwa mara 214 haki. Na Biblia inasema haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Kwa kama kiongozi, kitu muhimu sana kikuongoze ni kutenda haki. Na siku zote mtu anayefanya haki ni sawa na msema kweli. Msema kweli mara nyingi maisha yake ni mafupi sana, na msema kweli hawezi kupendwa na watu wote. Na walio wengi wanavutwa kuegamia upande wa watu wengi, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta uko peke yako, lakini unapohitaji kufanya maamuzi ni lazima ufanye maamuzi na uamue kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Biblia inaonyesha ya kwamba walikuwepo waovu wengi sana, lakini Nuhu hakuvutwa kusimama upande wa waovu, alisimama katika haki. Siku zote kama kiongozi, yako mambo yatakuja kwenye ofisi yako.
Ni lazima upate muda wa kutulia na kutafakari. Ukipata muda wa kutulia na kutafakari, unaweza ukaamua kwa haki. Siku moja watu fulani wakaenda kwenye interview ya kutafuta kazi. Kwenye ile interview watu wengi sana wamealikwa. Baadaye watu watatu wakafungana pointi zao, marks zao. Wakaingia kwenye mchujo watu watatu, wakabaki watu wawili. Na wale wawili wakafungana kwa kila kitu. Alafu wale viongozi wakaanza kushauriana, tunafanyaje? Maana hawa wawili kwa kila kitu wako sawa. Ndipo akatokea kiongozi mmoja akasema, tuwapeleke hotelini kwenye chakula.
Amen.
Walipofika hotelini kwenye chakula, wakaletewa chai. Walipoletewa chai, mmoja akachukua sukari akaweka kwenye chai, halafu mwingine akachukua kijiko akaonja sukari iliyoko kwenye chai, akakuta sukari ni kidogo, akaweka sukari. Wakamaliza, wakaletewa chakula. Yule wa kwanza ambaye alifika anaweka sukari, wakati wameletewa chakula akachukua chumvi akaweka kwenye mboga. Mwingine akachukua mboga kidogo akaonja, akakuta chumvi ni kidogo, akaweka chumvi.
Amen.
Alafu yule bwana akasema interview imeisha hapa. Kwa nini? Anasema huyu tukimpa kazi atakuwa anaamua mambo bila kufanya uchunguzi.
Amen.
Na ndio maana ameweka sukari bila kujua kwenye chumvi, kwenye chai kuna sukari ya kutosha, ameweka chumvi bila kujua kwenye mboga kuna chumvi ya kutosha.
Amen.
Kwa kiongozi ni muhimu sana uwe na muda wako binafsi wa kutafakari mashauri ambayo yatakuja kwako.
Amina.
Ndio maana nikasema hapa kuna wazee wa makanisa, kuna viongozi kwenye kwaya, lakini kuna viongozi kwenye ofisi zenu mnazotoka. Nendeni huko mkaamue kwa haki.
Amina.
Haki waongozi. Na wengine inawezekana mna marefari huko, si ndio? Unapokuta sasa inacheza Yanga na Simba. Sasa kama na wewe ni mwana Simba au mwana Yanga, usije ukapendelea.
Amina.
Lazima haki ikuongoze, ufanye maamuzi yako kwa haki.
Amen.
Lakini Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5, Injili ya Mathayo sura ya 5, Mathayo 5. Nimeambiwa kuna pilau. Sasa ukihubiri siku ambayo kuna pilau, ni lazima mahubiri yawe ya muda mfupi sana. Mathayo 5 mstari wa 10 nasema hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Amen.
Unapofanya haki, wako watu wengi sana watakuchukia.
Amina.
Unapofanya maamuzi ya haki, wapo watu wengi sana wataenda kinyume na wewe.
Amen.
Lakini siku zote hekima ya Mungu ikuongoze.
Amina.
Wakati fulani mimi amenikuta, na kwa kuwa nimepata uchungaji pia bado umri ni mdogo, ikatokea shida moja kwenye kanisa langu nalo nilihudumia. Shida ile ni kati ya mke wa mzee wa kanisa ameanzisha mahusiano na kiongozi mmoja wa kwaya. Shauri lile lilipokuja kwangu, sasa nikajua hapa nikilitangaza kanisani nitaleta mpasuko, hii ndoa nitaivunja.
Amen.
Sasa nikasema nafanyaje maamuzi? Maamuzi yangu nikamsimamisha yule kiongozi wa kwaya, alafu bila kuhusisha baraza la wazee.
Amen.
Alafu yule baba mwenye mke akaanzisha vurugu kwa wazee wa kanisa vuguvugu, kwa nini mchungaji amefanya maamuzi bila kutuhusisha? Alafu hajui kabisa tuhuma zinamlalia mke wake. Vurugu zile zimeendelea zimeendelea. Siku moja ilipokuja kiongozi wetu wa kanisa wa ngazi za juu, yule bwana akaleta mashtaka, akasema mchungaji anafanya maamuzi bila kutushirikisha.
Nikauliza swali moja, nikasema kuna maamuzi mengine yanahitaji hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna maamuzi mengine yanahitaji hekima.
Hekima.
Ukiyafanya bila kufuata hekima, unaweza ukalisambaratisha kundi.
Amina.
Yule bwana akakomaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nikasema kwa kuwa sikuwa mwenyekiti wa kikao kile, nikasema kilichotokea naomba niseme sasa ili na nyinyi mfahamu. Yule mzee aliposikia mke wake ndiyo anatuhumiwa, sijui alikuwa na pressure, sio alikuwa na pressure, akaanguka hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema nilifanya maamuzi haya kwa hekima. Kwa maamuzi siku zote yanahitaji kuwa ya hekima. Nasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini Mathayo 27 mstari wa 24, Mathayo 27 ule mstari wa 24. Mathayo, Injili ya Mathayo sura 27 mstari wa 24 unasema, basi Pilato alipokuwa narudia mstari wa 24 nasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia zinazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika mtu huyu mwenye haki, angalieni haya ninyi wenyewe.
Amen.
Katika eneo hili tunamwona Pilato ameletewa kesi ya Yesu, lakini alipotambua ya kwamba Yesu hana hatia, akajua kabisa hana hatia, alihitajika kutoa hukumu ya haki. Lakini Biblia inasema akanawa mikono akasema, kweli ninyi wenyewe. Aliogopa wanadamu. Na katika Mithali anasema kuogopa wanadamu huleta mtego.
Amen.
Alikuwa ana uwezo wa kuamua ile kesi na kusema mtu huyu hana hatia kabisa, naomba muachie. Alikuwa na uwezo wa kusema hayo, lakini kwa sababu aliogopa wanadamu, aliogopa watu, akanawa mikono akasema mpelekeni kwingine.
Amina.
Ziko kesi zitakuja kwako kama kiongozi, ni lazima haki ikuongoze, usiweze kuogopa wanadamu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiogope wanadamu wanasema nini, bali muangalie Mungu anasema jambo gani kuhusu wewe na kuhusu kesi iliyo mbele yako. Mithali 10 mstari 27. Mithali 10:27. Mithali 10:27. Nataka kuendelea kuzungumza juu ya haki. Anasema hivi: kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
Amen.
Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Ukitaka kufanya vizuri katika eneo hilo, kumcha Bwana. Lakini ule mstari wa sura ya 11 mstari wa 8 anasema hivi, Mithali 11:8 anasema, mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Haki ni jambo la muhimu sana.
Fariji kama wewe Bwana. Oh, duniani, mbinguni na chini Baba.
Je, MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mchungaji Simon Edward amemaliza mahubiri yake na baadaye kugawiwa vyeti kwa wahitimu hawa wa UKWAVITA. Kubwa hapa, kila mmoja wetu analo la kujifunza, na hii ndiyo shabaha ya MwAnA kWeTu kuyatayarisha makala haya. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, maamuzi mengine yanahitaji hekima. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.